Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia, ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu na uendelee kupata zile habari zote ambazo tunakuwa tumekuandalia hapa. Waislamu nchini Nigeria wamepongeza hukumu ya mahakama ya Kilele ambayo imesema wanafunzi wa kike Waislamu wana haki ya kuvaa vazi la staha la hijabu katika shule za serikali mjini Lagos. Katika taarifa ya Alhaji Ibrahim Abdullahi ambaye ni mwanaharakati wa sekta ya habari, amesema uamuzi wa mahakama ya Kilele kuhusu hijabu ni muhimu sana, kwani utarejesha nidhamu, amani na ustawi katika sekta ya elimu nchini humo. Alhaji amesema utumizi wa vazi la hijabu unaweza kulinganishwa na vazi la watawa wa kanisa Katoliki, kwani ni vazi ambalo linalinda maadili, na kuongeza kuwa marufuku ya hijabu ilikuwa ni kitendo cha ubaguzi dhidi ya Uislamu sambamba na ukiukaji wa haki zao. Hivi karibuni wanafunzi wa kike Waislamu nchini Nigeria walishinda kesi na kupata haki yao baada ya mahakama ya juu zaidi ya nchi hiyo kutoa hukumu ya kuruhusu wanafunzi wa kike kuvaa hijabu bila kusumbuliwa au kubaguliwa wanapokuwa mashuleni katika nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika. Watano kati ya majaji 7 wa jopo maalum la kushughulikia kesi hiyo wamepasisha hukumu ya kuruhusu wanafunzi wa kike kuvaa vazi la staha la hijabu wanapokuwa mashuleni, ambapo majaji wawili waliosalia walijizuia kupiga kura. Serikali ya jimbo la Lagos huko nchini Nigeria ilikuwa imepiga marufuku matumizi ya vazi la staha la hijabu, ikidai kuwa si sare maalum ya shule zilizoidhinishwa kuvaa wanafunzi wa kike. Marufuku hiyo ilipingwa na jumuiya ya wanafunzi Waislamu nchini Nigeria mwaka 2015, walisema kuwa inakiuka haki zao za kidini na za kielimu. Mvutano wa sheria kuhusiana na marufuku hiyo umedumu kwa muda wa miaka 7. Tarehe 14 Oktoba 2014, jaji wa mahakama kuu ya jimbo la Lagos, Grace Onyeabo, alitoa amri kwa serikali ya jimbo hilo iondoe marufuku ya vazi hilo la staha la hijabu katika shule za msingi na sekondari na za umma za jimbo hilo. Hata hivyo, hukumu hiyo ilizuiwa na mahakama ya rufaa tarehe 21 Julai mwaka 2016. Uamuzi wa hivi sasa wa mahakama hiyo ya juu zaidi nchini Nigeria hatimaye umeweza kumaliza utata huo uliowaathiri zaidi wanafunzi katika shule zisizo za kidini. Mahakama hiyo imesema kuzuia hijabu ni kuwabagua wanafunzi Waislamu ambao wana haki ya kikatiba ya kuzingatia vazi hilo la Kiislamu. Kwa mtazamaji, hivi sasa huko nchini Nigeria wanafunzi wataanza kuvaa hijabu kwa kuzingatia kanuni na sheria na taratibu zote zilizopo. Mahakama ya juu zaidi imeshatoa hukumu hiyo kwamba vazi la hijabu liendelee kuvaliwa kwa wanafunzi kuanzia shule za msingi hadi sekondari. Langu jina mimi ni Hudi Hudi. Usiache kushare, kulike pamoja na kucomment.
My name is Oroko Zainab. I'm in SS3. I attend Epe Girls Senior High School. My name is Savage Okoya from Obele Community Senior High School.
Kamil Khadijat. I attend the Tere Community Senior School. I'm in SS2.
I'm aware that the hijab has been approved by the Lagos State government.
I'm aware that hijab has been approved by the Lagos State government.
When I heard it, I was very, very happy. In fact, alhamdulillah, I was like, wow. Before we started wearing the hijab, Our principal told us that on Monday, we were told on Friday at Uzra, but on Monday when we get to school, any student know wear hijab. But before our principal told us that for now we should not wear the hijab, that for now we should face our study.
The first day I wore it to school, no teacher talked. Actually, our principal was not aware that students were wearing hijab in our school. So after a week later that we were wearing it, the principal on the assembly ground, we were much. So the principal now said, what are we wearing? That we should remove it for now. But we should remove it for now. That the circular has not gotten to the legal, to the principal of the school. That if the circular has gotten to the school, she's going to allow us to wear it.
The principal of our school said he doesn't want anyone to put on hijab because the circular has not been to our school.
A group of people who are civilized. We know the implication of being in court, and we know the implication of, I mean, working contrary to what is in court. However, as we speak, recently, some of these assaults you are talking about, they are taken up. Every assault that has happened in Lagos State is taken up by this society. But probably people are expecting that we'll go out of the street, we'll be shouting, and we are going to create chaos in society. No, we are civilized, we don't do things that way. Recently, a VP has been removed from office because of the issue of hijab.
Who knows that it is an injunction of Allah that they should be free and have confidence in themselves. They should use the hijab. They should forget the fact, they should stop saying, forget the fact that maybe they have made an attempt in the past and the principal has stopped them. As I speak, also it's a lot of schools have started, principals have started and encouraging or allowing their students to use it because they know the implication of going against the instruction of the state government. And equally, I want to say to those who have been allowed that they should be patient, they should do everything possible to make Islam proud. They should uphold good morals and come out strong and be one of the, as in to be among the best students in their school.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.